Nina watu wachache ambao wanaamini maono yangu kidogo yana ukakasi wakati mwingine. Unahitaji kuwa na mawazo mapana sana uweze kuya transform, uweze kuya implement. Ssebo alikuwa ni mmoja kati ya hao watu. Ni mtu ambaye utamwambia kitu kwa udogo, atakitekeleza kwa ukubwa. Utampa taarifa nyembamba, ataibeba kwa ukubwa. Hata kabla ya umauti wake, masaa mawili kabla, nilizungumza naye zaidi ya dakika 40. Nilikuwa nampa information vipisi vipisi, lakini kwa sababu namjua jinsi gani anaweza kutanua information, aliniambia nimekuelewa na kesho naenda kuyafanyia kazi hayo yote. Naamini kwa upande wangu maumivu yangu ni makubwa sana ambayo siwezi hata kuyaelezea nikamaliza hapa kwenye hii mic. Nina hakika hata yeye huko aliko anajua ameacha maumivu makubwa kwa kiasi gani kwa familia ya EFM, familia yake na mimi kwa ujumla. Naomba tu niwashukuru sana sana wanakamati wa maandalizi ya msiba. Huu msiba ulikuta nikiwa nje ya Tanzania, nikawasiliana na brother Magae, akasema tunatengeneza kamati, tunaomba ridhaa yako tuendelee na kila kitu, tutakutaarifu. Ukweli sikuamini kama maandalizi yatakuwa na ubora na uzito kama huu niliouona. Nawashukuru sana kamati kwa kumheshimisha kakaangu, asanteni sana. Kipekee kabisa nimshukuru kaka Magae ambaye ni baba mlezi wa Ssebo. Kuwa baba mlezi ni jambo jingine na kuwa na mapenzi ya dhati ni jambo jingine. Magae baada ya kuona niko mbali ya nchi, aliuchukua msiba akaupeleka nyumbani kwake. Hayo ni mapenzi ya dhati. Unaweza kuwa baba mlezi ukawa rafiki na ukafanya otherwise. Asante sana brother Magae. Mungu akubariki sana. Kipekee ni washukuru wanafamilia wa EFM. Najua ni jinsi gani mmeumia, ni jinsi gani mna maumivu makali sana, lakini nikiwa mbali niliongea na viongozi wenu, nikawafariji, nikawaambia ninawezekana mna maumivu makali zaidi yangu, lakini maumivu yangu ni makali zaidi yenu.